Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto kupitia page ya Mtumbwa Majipu. Ameweza bwana kuposti hii video ya Aziz Ki akiwa bwana anamtazama mke wake kwenye simu yake muda wote. Kwenye wallpaper ya Aziz Ki pale ipo picha ya Hamisa na Aziz Ki siku ya ndoa yao. Na sasa baada ya Mtumbua kuwa ameposti bwana hii video akaja tu akaandika kwamba Azizi Mihati Trek anampenda sana mke wake jamani, hadi anashindwa kujizuia. Kuna watu hapa tangu waolewe waume zenu kwamba waume zenu wanawaona tu kama mahomboys wao, ila Aziz Ki mwaya bado mahaba ni uwe. Anasema mimi kwamba mimi nimependa jinsi ambavyo jamaa amezama kwenye mapenzi ya mtoto wa kike maji wetu Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema eti kuna watu wameolewa waume zao wanawaona kama mahomboi wenzao mahomboi zao. Huyu akaja akasema kwamba au wewe Mtumbua ndio Hamisa mwenyewe nini unamiliki hii peji, maana kuna kitu hapa kama hakipo sawa. Kwa sababu kwamba kwani hata kama akimiliki Hamisa shida iko wapi? Anasema kugusa simu ya mume tu mtihani hivyo yeye kwamba kugusa tu simu ya mume mtihani hivyo yeye kumiliki peji sio kazi rahisi, ni nguvu ya upendo pia. Huyu akaja akasema kwamba Mtumbua since way back huwa ni fani wa Hamisa hata kabla ya ndoa. Posti kibao za Hamisa Mobetto yupo so positive. Iwe hii leo ndo kitu kisiwe sawa kwamba Hamisa ndo amiliki hii page. Hapana, huyu ni Mtumbua wa siku zote. So watu bwana hapo wameanza mpaka kuanza kubishana kwamba huyu atakuwa ni Hamisa huyo, maana ni anasifia kweli kweli. Haya, huyu akaja akasema pia kwamba Homegirl Simba fungwe fungwe. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka eti mihati trick. Ila Mtumbua anatoa wapi maneno jamani? Mtumbua akaja akasema kwamba inabidi niandike kamusi yangu. Anasema kwamba mie sexy brain, sexy brain. Kwa sababu kwamba ndo utuseme kwa herufi kubwa Mtumbua, mie nimeumia sana ise. Huyu akaja akasema mashallah, mimi nawapenda hawa watu. Huyu akasema kwamba mambo ni moto, Aziz Ki hataki utani, anaonesha pete kabisa. Toa nuksi, mikosi, laana ya ukoo, kukataliwa kwa kila kitu, kudharauliwa, kutendwa nyumbani, ofisini, hata kama ukipata pesa hazikai, zinaisha bila matumizi ya maana, kuchukiwa bila kosa, kuonekana mtu mbaya bila sababu, tumia muosho. Okay, matangazo haya. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi napenda jamani. Huyu sasa kwamba ngoja afikishe mwaka ndio uanze kusifia. Anasema ndoa hata nusu mwaka haijafika unasifia nini? Ila leo shemeji kakosa sana magoli, nimeumia. Ilikuwa by the way ni juzi.